Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefunguka na kuendelea kuilaumu serikali ya Rais William Ruto kuhusiana na visa vya utekaji nyara ambavyo vinashuhudiwa hapa nchini. Rigathi Gachagua anasema kwamba Rais William Ruto anahusika pakubwa kwenye shughuli hiyo, ambapo anasema kwamba kuna magari aina ya Subaru ambayo yanatumiwa na maafisa wa polisi kuweza kuwakamata vijana ambao wamekuwa wakitumia mitandao kuweza kumkejeli Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali akiwemo yule ambaye ni mbunge Junet Mohamed wamefunguka na kuweza kushambulia vijana ambao wamekuwa wakimharibia Rais William Ruto jina na vilevile kutengeneza picha ambazo zinamchafulia Ruto jina. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa uchunguzi unaendelea na wale ambao wanahusika na visa kama hivyo wameendelea kukamatwa. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Junet Mohamed akiweka wazi mambo haya. Na sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba ni lazima watu waweze kukamatwa ama wananchi wako na uhuru wa kuweza kutetea serikali yao? Hebu tuweze kumsikiza Mheshimiwa Junet Mohamed akiweka wazi mambo haya.
Mr. Speaker, vile sasa nchi inaenda, unajua kuna uhuru na demokrasia ya watu kuongea, na kila mtu lazima afanye kulingana na hiyo sheria na katiba. Lakini Mr. Speaker, in 2018, and I'm sure that bill must have come to the Senate also, you were there that time, the Computer Misuse and Cybercrime Act. Tulipitisha hiyo sheria. Na mimi naomba kama mtu amefanya hatia apelekwe kotini kulingana na hiyo sheria. Kuna watu ambao wako na wasiwasi fulani amepotea sijui nini. Iko sheria watu wapelekwe kotini. Na mimi nataka kuambia Wakenya, tafadhali msiweke mimi kwa coffin kabla wakati yangu haijafika. Unaenda unaweka President of the Republic of Kenya, unaweka kwa coffin, unaweka kwa Twitter na Facebook. Hiyo ni tabia chafu sana. Wacha president, mimi mwenyewe sitaki niweke kwa coffin. Sitaki speaker aweke kwa coffin. Mungu ndio anajua siku ile mtu anawekwa kwa coffin. Wewe huwezi kujua. Na watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku. Hiyo haki iko kwa Mungu peke yake. It's not by mimi siwezi weka mwingine kwa sanduku. So wale watu ambaye wanasema potea kama wako wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha bunge ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Wapelekwe kotini. Lakini hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu kupitia mtandao, ati fulani ya sasa amekufa, amevalishwa tai na suit, iko sanduku ndani yake. Maana hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana, ambayo inafaa tutoe mfano mzuri kwa vijana wetu na watoto wetu. Unaruhusu mtoto yako anaweka mtu kwa sanduku, hatua ikichukuliwa unalia, unapiga kelele. Mbona usizuie kuua mtu mwingine? Mtu ambaye amewekwa kwa sanduku ni kama mtu amekufa.